Chawa hapa alijaribu kutugombanisha, lakini mimi na Ndaro tukaungana. Sio kidole kimoja hakivunji chawa. Tukamkomesha. Yeah. Sisi ni wamoja.
Yeah, kutuvunja itakuwa ngumu. Kwanza ndugu yangu umeona amefungua 7 Media, umeiona?
7 Media nimeicheki. Yeah.
Umeiona?
Nimeipata.
Unaona kabisa nachukua muda ile. Na makamali haya.
Afu kweli anaweza kaiweka bondi. Juzi nani Shisha alisema uliweka gari yake. Kisa makamali kamali.
Sema Baba Levo, unasikia? Baba Levo ana sifa akiwa na hela huyu, mimi sinatembea naye sana. Si alikula milioni 200 bana. Alivyokula milioni 200, siku moja akanichukua mdogo wangu twende posta tukatembee. Tumefika posta pale, tukaingia choo kimoja cha kulipia. Akatoa 10,000. Tukakojoa bukubuku ikabaki 8,000. Namrudishia eti na nyie mtakojoa bana.
Ya, kwa lugha rahisi tu, kama ushawahi kusikia mama yako anakuambia ile mboga imeiva, epua. Epua yenyewe ndio hii hapa kwa Baba Levo sasa.
Yeye ametuita tuje tugombane na kuja kushambulia. Sulizani ni sifa ikawe mwanzo na mwisho, tunakomesha kabisa.
Liwe fundisho. Yaani katika wasanii ambao hawajapata shida kutafuta majina ni Baba Levo. Kaka kawaza mwanangu anaitwa nani? Levo. Mi Baba Levo. Tunashukuru Mungu Mama Levo sio msanii, la sivyo angeichapa Mama Levo. Alafu Levo mwenyewe akiwa msanii atajitaja. Levo mwenyewe au? Ya, tunashukuru kwanza kwa hii fursa.
Wewe unaweza pita changamoto gani Levo akiwa shuleni kule? Sema Baba Levo mimi ni ndugu yangu sana. Kuna vitu vingi tunashirikiana vingi sana. Siku moja amepigiwa simu ya show. Huyu mjinga achagi hela huyu. Siku moja amepigiwa simu ya show, nipo naye bana. Nguluka huko. Wakamwambia bana kuna show hapa hivi. Shilingi ngapi? Akamwambia mimi bila milioni 10 siji. Akaanza na milioni 10. Wakasema milioni 10 haipungui, haishuki hata 100. Wakakata simu. Baba Levo akaanza, kawaida ukikata simu inabidi wakurudie wao, ila akawarudia yeye. Viongozi vipi, mbona mnakata? Kwani hiyo show ni watakuwa jinsia gani jamani? Show na jinsia. Wakamwambia sisi tumekata kwa sababu hiyo milioni 10 uongo, sisi hatuna hiyo hela, tuwezi kuafford. Kwani nyewe mlikuwa mna shilingi ngapi? Ongeeni, biashara ni maongezi. Wakamwambia sisi tuna 700,000. Akanambia mdogo wangu Ndaro, sema nguluka nyumbani wewe nikasalimie kabisa. Kutoka milioni 10 mpaka 700,000. Kasema kasheshe.
So kama mlipopata taarifa, ndugu yetu hapa Masatu Amon Ndaro yupo na Cappuccino Tunda. Makofi kwake kwanza, ujue. Sio kitu kirahisi. Yeye jamani msaliti sana. Kwa sababu huyu ni balozi wa Infinix. Alafu sasa hivi yupo na Tunda. Huoni kama unafanya kausaliti fulani hivi?
Sema ukweli.
Kweli. Au labda nikwambie kitu kimoja. Unajua kabla kudate na mtu inabidi ufikirie kiundani. Sawa eh? Yule binti anaitwa Cappuccino Tunda. Haujiulizi ile chino inafanya nini pale? Haujawaza hivyo?
Sema niseme tu ukweli. Baada ya kusingiziwa nipo na Tunda, nimeanza kugundua Adamu alikuwa anakosa. Adamu anakosa ndugu yangu. Bora mnilaumu.
Kwa hiyo tena makofi kwake jamani. Unajua sio kitu. Unajua wewe binti matata unajua yule. Alafu mnaweza mkambeza Ndaro mkasema oh sijui hastahili labda bado mpya kwenye game. Labda niwaulize kati ya Ndaro na Alikiba nani wa kwanza kupata crown? Bila D mbili hutoelewa hilo swala. Kwa mbili mbili kwa mbili mbili. Na kusifia cheka furahi. Sawa umejitwika mzigo ila furahi a moment kama hizi.
Da, sasa ndugu yangu. Tumetoka kwenda ubanda tukamshambulie Baba Levo. Unaanza kunishambulia mimi tena. Naanzisha tena la Baba Levo. Ila Baba Levo nahamisha mada. Baba Levo ni mtu ambaye yani anaweza kukulaumu kwa kosa lake.
Yaani kosa ni lake na anakulaumu. Yaani unaweza kaenda naye kasino. Unajua napenda sana kwenda kasino. Na mimi nashinda naye sana kule. Utanasinzia hadi masaa 10 nipo naye namsubiri ndugu yangu amalize kucheza tuondoke. Anaweza akala hela akwambia Ndaro, zuie milioni 5, kimbia. Hata nikikuomba usinipe Ndaro. Dakika 10 nyingi simu zinaita. Ndaro uko wapi? Niko Mwenge, hebu chukua boda rudi. Siwezi kurudi Ndaro, hizo ni hela zangu. Sitaki ujinga kwenye hela zangu. Unaamua bana ni chake. Unamletea. Anacheza, akiliwa. Hivyo Ndaro na akili sawa sawa, naye kwamba uniletee. Anakulaumu kwa kosa lake mwenyewe.
Yaani kifupi ukamalia upo kwenye damu yake, kwa sababu kama tulivyosema aliweka leani gari la shishi. Best yako sana yule Shilole. Na mimi naomba nisimuongelee chochote kwa sababu namheshimu sana. Mimi ni mtoto mdogo. Mimi ni mtoto mdogo kabisa. Si mmeona hata uchebe sina. Bado mdogo, bado mdogo.
Unataka kusemaje ndugu?
Umeona nani? Oh my! Mbuzi katoa nyimbo.
Hivi kwa nini ulijiita mbuzi ndugu yangu? Eh? Hebu kuwa mwazi, kwa nini ulijiita mbuzi? Usinifiche fiche. Nikishika mic mimi ndo na mamlaka. Hebu waambie Watanzania kwa nini ulijiita mbuzi? Kuwa na confidence, usiniogope sawa? Mimi ni mtu wa kawaida.
Okay, greatest of all time goat, kwa hiyo kwa Kiswahili ni mbuzi.
Kwa faida ya regular, hebu ongea Kiswahili.
Sasa haina maana nyingine ya Kiswahili. Greatest of all time goat. G O A T, greatest of all time.
Mbuzi.
Mbuzi ila ukatoa nyimbo inaitwa Mbwa Mwitu. Kwa nini usifocus na mmoja? Unataka kuwe na mbuga, shida nini?
Ya wanyama mbalimbali.
Achelewi kuwataja watu wake wale. Shpapi, Katimani Rasta. Rasta.
Unasikia?
Kuna yule sheshe, eh?
Unasikia? Hivi unajua changamoto anayopitia Baba Levo?
Eh.
Baba Levo ana makampuni mengi anayofanya nayo kazi, alafu anatamani yote ayatangaze sawa. Sasa kwenye promo hii show alikuwa anapata shida sana. Kuna muda anataka makampuni yote yawe kwenye tangazo hili, yani zote kwenye track hii Unasikia sasa ndugu zangu, hapo ana Urban, watu wa simu, si ndio?
moja.
Ana farasi. Ana si ya kubeti, ana jamani wa Tanzania, cha kuambia tu ni kwamba unapotaka kujenga nyumba yako tumia vifaa kutoka Magic Builders International. Ukitaka kwenda kuchukua vitu vyako dukani, panda farasi. Lakini kama unaona uvivu kuviendea, unaweza kutumia simu kutoka Urban Mega Store. Kama una hela kabisa kutumia simu yako, unaweza kudownload application ya kubeti. Yaani anapiga vyote kwa pamoja. Oh, ni kama ni mjanja na wapanda Imeisha.
Mbili mbili kwa mbili mbili imeisha. Tukupongeze kwa kuandaa hili tukio, limefana. Makofi kwake. Limefana. Umejaza kweli kweli. Na vijana tunakupambania hapa. Au unasemaje? Watu wa maana kabisa. Sasa wenzako wanakujaga na drop vitu vitu hapa.
Lama unaitwa. Ngoja tupe kwanza nimseme, maana nikamsema mpaka ailisha. Ah, tukuseme ndugu yangu, leta hela.
Eti kavaa suti ya blue kaona alete tano tano eti blue blue. Sawa? Ungejichanganya ukavaa nyekundu.
Blue chawa. Baba Levo, sikia. Neli hausiki na hizi, si ndio?
Tumia lugha nzuri, tumia lugha nzuri.
Neli hausiki na hizi. Baba Levo nakujua.
Ah.
Weka tu. Ah, okay sawa. Sema hii media kama ina muda tuko hapa. Wataenda waifyeke kwenye kamari huko. Unashangaa tu anarudi, sio yuko wapi njoo.
Baada
Hebu sign na watu wa kamari hawa. Media imefungwa kwa muda. Mpaka hapo nitakapowajulisha tena.
Kwa baada ya kumpongeza tajiri hapa kwa kuandaa ile tukio, nipende kusema kwamba sasa hivi tasnia ya stand up comedy na comedy in general inakuwa sana. Nyie hamuoni? Inakuwa sana. Cheki hapa washikaji wanaanza kupata watoto wazuri nini.
Badilisha mada Leonardo.
Inakuwa.
Badilisha mada.
Ilianza Bongo Flava ikakua kuwa, ikaja mpira. Mpira sasa hivi unaona wachezaji wanapata totos. Kama juzi umeona binti yetu Hamisa na Aziz. Ya, sema yule binti ana bahati ya kupata magari yule. Kadeti kidogo gari. Kadeti kidogo gari.
Na maana sasa hivi anadate na Azizi ili apewe key, si ushanipata?
Leonardo, umemwona Karen Simba? Chombo?
Ah, matata sana.
Ulisikia status za Pacome zile?
Pacome Zouzoua.
Sasa mbona leo Kisimba afu Yanga tena ndo nini?
Sina Pacome wa Yanga afu Karen Simba. Huoni kama unatutatiza?
Di ngapi?
Eh? Di mbili, bila di mbili hapo mtu elewa kiukweli.
Yes.
Eh.
Eh bana, ndugu yangu Baba Levo, njoo kidogo. Hebu panda hapo juu. Shuka kidogo. Mimi ndo mwenye hebu shuka kidogo kwa sababu Levo. Leo utakuwa chawa wangu, mimi sina nimeshika show. Ulisema hii media Diamond sipompendeza?
Diamond ikimchukiza Diamond kivyovyote nafukuza wote nafunga kampuni.
Kwa hiyo kwa ajili ya kumvaisha Diamond, si ndio?
Eh.
Mpe simu jirani hapo.
Huyu.
Mac Voice.
Mac Voice. Mambo vipi kiongozi?
Poa mwanangu, vipi?
Shwari kabisa.
Shwari kabisa.
Naona mambo yanaenda vizuri.
Kabisa.
Asante sana. Mpe simu.
Hapo nishagundua siku hizi ukitaka usajiliwe na label fulani inabidi uweke voice mbele.
Eh, uwe na voice.
Mac Voice shwa next level.
Diamond akacheki.
The voice shwa.
Diamond akacheki amemchukua Mac Voice.
Au tujite voice note.
Eh.
Huwezi jua.
Ina kitu.
Ina kitu huwezi jua.
Mpe Mike Rayvanny. Yaani tunavichezea hadi la leo. Nyewe mnaonaga la kwenye stage hivi hivi. Sasa tulia.
Tulia. Hapo unaona amekaa hapo. Unakuta anawaza India sasa hivi, India nipige collab na nani sasa?
Eh. Okay, ngoja. Rayvanny nitaongea na wewe ngoja. Hebu naomba ile mic iende kwa Kimkyando bana. Baba hivyo mpekee Kimkyando. Vipi kiongozi? Labda niongee na wewe mwana Dubai mwanzo. Kwa Dubai juzi?
Ndio.
Ah, mlikuwa mnanistua. Mlivyokuwa mnashika hivi ndege nikajua vina bei.
Sema.
Ila ngoja kwanza. Kabla sijaendelea.
Unasikia, subiri kwanza. Kabla ya yote, sawa una roast lakini ujifunze kitu. Hivi ushajifunza kapo ya Mr. Kim hapa?
Na
Perfect, safi kabisa. Eh? Na wewe uwe ujifunze mwenzako yule lile ni tunda. Inahitaji kutunzwa, kuwekwa vizuri kabisa, mshike maadili vizuri, hapo mshashindwa.
Sasa mimi nitatulia, mimi natulia ndugu yangu. Sitaki kasheshe kwa sababu kikawaida ukila chakula ukamaliza inabidi ushushie unatulia.
na tunda, Kwa hiyo baada ya kumaliza mitikasi yote ya ujana,
Kwa unataka kumtumia Kim, anarudisha mic.
Ah, hapana, kwa kweli niongela tu.
Kim, hebu niambie kitu. Hebu ongea, niambie kitu kiongozi, mimi sicheki. Mpe Don Fumbwe. Mpe Fumbwe hapo.
Hapa tusitoke nani?
Fumbwe, mambo vipi?
Poa.
Wasafi wanasemaje pale?
Wako safi.
Wapo safi. Kazi zinaendaje lakini pale?
Kumbe hip hop
Zinaenda poa.
Hamna changamoto yote?
Hakuna changamoto.
Okay, nilimuona niliona kuna mabandali yameshuka juzi ya Diamond, nimeyaona pale.
Manini?
Mabandali. Yaani hizi sio nazopiga hapa na Don Fumbwe ndo tunapigaga madoni. Regula wenzangu tunajuana, simu zikiita ni vipi wamekata huko umeme.
Kwa hiyo Fumbwe unasemaje sasa? Unajua una title nzuri sana.
Sikia Fumbwe.
Umenielewa nachotaka kukisema. Ah, tunafanyaje ndugu yangu?
Ah, mwache Fumbwe bana. Nikasheshe.
Sitaki muombe wateja wangu hela. Si nishawalipa.
Ngoja tudili na yeye tu.
Utavirudisha vihela vyako hivi.
Ah, hiyo unaijua hiyo.
Yaani kwa suti hii utupe hivi tano hizi.
Yaani ukishasikia alhamdulillah ndio hiyo.
Nini?
Mkirudisha alhamdulillah, alhamdulillah.
Ila ngoja kwanza baba hivyo. Hivi nani kushauri kugombea udiwani? Tuanzie hapo.
Yaani hichi. Yaani wewe
Yaani wezi tulikuwa tunaenda kwenye vikao vya Baba Levo kucheka. Eti jamani leo Baba Levo anachekesha kwa mwendi. Aliyekushauri nani?
Naomba nitolee kelele mdogo wangu.
Ah, basi wangu toleke. Njoo basi nikotee zile tuondoke.
Kuna maisha baada ya huu uchekeshaji hapa.
No hard feelings, no hard feelings.
Nakwambia.
Anaelewa kweli nani hard feelings?
Njoo kidogo.
Ndaro ndo ana gari pekee Crown ambayo imeshagongwa mara 73. Mpaka ikafikia hatua Watu wa kunyoosha wakasema kiongozi tuikatekate.
Si bora mimi. Baba Levo ndo mtu pekee alipewa gari Wasafi asubuhi, jioni liko bondi.
Sini langu.
Na mimi sini langu.
Unataka nini na wewe?
Yaani Baba Levo, ngoja, yaani Baba Levo mimi ndo Unamwona Baba Levo huyu?
Ugomvi wa ndugu mimi nakaaga pembeni. Eh.
Nakuijia.
Alafu matajiri hawapandiagi hapa wanatafuta
Wapi?
Waishazoea kuruka ukuta.
Nishamfukuza mtu kazi.
Watoto wa mbwa unawajua wewe.
Nishamfukuza kazi atengeneza stage si clay.
Ila sema changamoto. Changamoto mimi naona kwa Baba Levo haipo. Ipo kwa
Cheki jasho kuandaa show.